Haya baba, episodi ya 6 hii hapa ya ile kitu safi wanaita The Great Shaolin. Haina kuremba, haina kupoteza muda. Tunazidi kulisongesha namna hii jahazi letu. Wanaita The Great Shaolin kutoka Universal Studio, jumba la burudani. Kariakoo pale moja kwa moja, Agrey na Magila ndani ya jumba la Augusta kama unazama ndani. Opposite kabisa na Sam Bongo Move pale, unahesabu mkono kushoto, duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hapo ndiko anapopatikana Universal Studio, akikuletea picha hizi hapa kali kabisa, pamoja na maendelezo ya picha kali ambako unaendelea kuzipata kutoka kwa ma DJs wakali, au sio bablai? Hii hapa ni mashini wanaita The Great Shaolin. Sambamba na mkali wangu hapa studio wanamuita Pirate la dunia. Yaani ukiwa popote pale, chaka lolote ukiwa unahitaji kupata movies, basi unawasiliana na Pirate wa dunia. Naam. Zanzibar pale Unguja kwa mkali wanamuita Super Commander, akiwa anapatikana moja kwa moja Jang'ombe Gengeni. Anakusambazia picha hii kwa Zanzibar. Lakini huku Tanzania bara ni mkali wanamuita Universal. Abeli akiwa anapatikana Kunduchi Jiwe Gumu Mji Mpya, na wakali kali wengine kibao wananifanya The Big Machine by DJ kuendelea kudondosha burudani. Episode ya 6 hii hapa, twende kazi. Pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya 5 ndiko sasa tunakwenda kuendelea katika episode ya 6. Wakati ambapo mwalimu alipokuja kumpima akili mtoto wa mfalme Prince, kutaka kujua je, akili zake ziko timamu. Baada ya kugundua, alimkataza kwamba haruhusiwi kutoka na kwenda sehemu yoyote tofauti na kuendelea kubaki kukaa hapa ndani ya Shaolin. Kama unakumbuka, hii ilikuwa ni siri kwa upande wao. Pindi mfalme wa sasa aliyoko madarakani atapokuja kugundua kwamba mtoto wa mfalme yupo ndani ya chuo cha Shaolin na anaendelea kupata matibabu, basi ya mahakika italeta vita vikali. Alijitahidi kumbembeleza sana mwalimu aweze kumruhusu, lakini mwalimu alikataa, aligoma. Alijisikia vibaya, ana maumivu bado hajapona vizuri, lakini anataka kwenda. Sasa tunarudi huku upande wa pili.
南京城不到一个月的时间里，已经发生了两起。
Unaambiwa kwamba baada ya binti Chingching kuweza kukataa kwenda moja kwa moja kwa mfalme, kuna baadhi ya watu
为了我们大明的江山社稷，
walikuja kuitwa na huyu bwana mdogo ambako yeye kama unakumbuka alishatokeaga kumpenda sana mtoto wa kike na alishapelekaga hata baadhi ya mali moja kwa moja kule upande wa pili kwa mzee Loyang akihitaji kutaka kumuoa binti, lakini mzee alikataa na kuamua kujinyonga. Mzee alikuwa anakataa kutokana kwamba tayari alishaweka ahadi kwamba mtoto mfalme au kijana wa mfalme kule ndo atakuja kufanya utaratibu wa kuja kuoa. Sasa yeye alikataliwa. Huu ni ubabe ambako ulikuwa unafanyika, lakini sasa amri ambako ilikuwa imeweza kutolewa katika mji huu ni kwamba mzee Loyang hatoruhusiwa kuzikwa na mtu yoyote mpaka pale ambapo binti atakapokubali kufanya utaratibu wa kwenda kukubali kuolewa.
不是李王爷
Huyu wanamuita Yang Shu.
会送他最后一程。
Aliwaita baadhi ya watu, anasema hatuwezi kukubali kutawaliwa kizembe namna hii. Lazima tudai uhuru wetu, lazima tudai haki zetu. Wakati huo taarifa ilishafika upande wa pili, na tunamuona Kamanda Sezong sasa anakuja moja kwa moja akiwa na jeshi kubwa la askari.
我去，杨公子算我一个。
Nataka tusimame tuoneshe ushirikiano. Hebu niambieni, mko tayari? Tuko tayari, tupo tayari kupambania uhuru wetu. Sawa sawa kabisa. Kamanda Sezong anaingia. Hey, nini kinakwenda kutokea? Wakati Yang Shu akiwa na wasii watu au kutaka kuwashauri watu kwamba sasa wakadai uhuru wao. Tunataka uhuru wetu. Kauli mbiu ni tunataka haki zetu, tunataka uhuru wetu. Hatuwezi kutawaliwa na mfalme dikteta namna hii, mfalme katili. Kamanda anakuja. Watu walishashawishiwa na Yang Shu na sasa wamekubali. Ghafla wamewekwa kati. Hey. Anaingia Kamanda Sezong huyo. Hey bana we.
该准本州文字，今有援应天府龙顺王，既系复显不臣之重犯，
Sasa waendelee kusema.
众不与其以王
Taarifa ambako zilikuwa zimeweza kufika kwa mfalme hizi hapa wanasomewa kwamba mfalme alishatoa amri kwamba binti haruhusiwi kusaidiwa na mtu yoyote yule tofauti na Mfalme pamoja na jeshi lake.
葬族之外。
Yeyote ambako anaingilia kati swala hili basi atauawa, atakuwa amevunja sheria.
多有打搅。我可以很简单的告，
Sasa Sezong mara nyingi huwa sio mkorofi sana, japokuwa yeye ana cheo kikubwa katika falme.
谁就会被视为同党，轻则打，
Anasema sisi hatutaki kufanya mauaji kwa ajili yenu, wala hatutaki kuua mtu yoyote hapa, lakini kitendo cha kutaka kupingana na mfalme, amri itakuwa ni moja, kwamba mtakufa.
吾辈是九都圣贤之人，
Mnafikiri kwamba sisi tuko tayari kukubaliana na unyama na ukatili ambako mnaufanya? Sisi tuko tayari, tunataka haki zetu.
里内人外强中干，
Yang Shu anasema tunataka tupewe haki zetu, uhuru wetu. Hamwezi kututawala kizembe namna hii. Funga mdomo wako. Zikavutwa panga baba. Hii hii hii.
被官府所骗，天理公道。
Msiogope, msiogope. Tupambane, tupambane kwa ajili ya kutafuta uhuru wetu. Wazee wakaona nani sasa? Nani wa hivyo? Nani wa kuuawa? Walichoamua kufanya, waliamua kuondoka na kukimbia kabisa na kumwacha Yang Shu peke yake. Baba, tatusamee tu. Sasa roho hazina spare. Mama yangu. Waliamua kufanya utaratibu wa kuondoka. Walimwacha peke yake akiwa ametoa macho namna hii, kaka kafumaniwa na mke wa mtu. Toba. Kamanda Sezong alimsogelea Yang Shu.
滚！
Wewe, kuna mtu mmoja bado alikuwa amesalia hapa. Baba, hey. Alitoka berenge namna hii. Sasa alimsogelea Yang Shu.
你在家里烧香，绝不管你，只要你生气，
Anaambia sikia wewe, mimi sitaki ufe. Watu wako wote wamesha kukimbia, wamekuacha peke yako. Sasa sitaki ufe. Achana kabisa na hadisi ya binti Ching Ching.
大哥的话。
Fata shughuli yako. Tofauti na hivyo, ukirudia tena unakufa. Na kata hii kichwa.
收兵。
Tuondoke. Anaondoka na jeshi lake. Hakutaka kumuua bwana mdogo, lakini alimkanya, alimpa onyo. Tunasema namna hiyo. Yang Shu akuamini. Wote ambako tayari alishawashawishi kutaka kudai uhuru wao, watu walimkimbia. Watu kwa kuogopa kufa waliona hapana, haiwezekani. Ni bora waendelee kuteseka, waendelee kunyanyasika, waendelee kutawaliwa kikatili kuliko kuuawa hivi sasa. Kwa hiyo walimkimbia. Kumbuka amri ilikuwa ni kwamba hairuhusiwi mtu yote kuendelea kumsaidia binti Ching Ching mpaka binti akubali kwenda kufanya utaratibu wa kuolewa upande wa pili. Hii ndio ilikuwa amri ya pekee ambako ilitolewa na mfalme, na yoyote atakayepingana na amri hiyo atauawa. Sasa Yang Shu, kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anampenda binti mtoto wa kike Ching Ching, aliamua kuchukua mwili wa baba yake, maana pia alikatazwa mtu yoyote asishiriki kufanya hivyo, mtu yoyote asishiriki kumsaidia binti kwenda kufanya maziko ya mwili wa baba yake. Lakini Yang Shu alijitolea, alikwenda akauchukua ule mwili akaubeba, akauleta moja kwa moja kwenye torori, akaupakia vizuri namna hii, na sasa safari inaanza kuelekea mazikoni. Ye bana we. Ha.
白白去死。
Inanikumbusha katika picha moja ya Kambangi Sandeo anaita Gatak, imechezwa kama namna hii na bwana Kabangi Sandeo. Sasa hichi kipande kinanikumbusha katika hiyo picha inaitwa Gatak ya Sandeo.
王爷现在已经到了古街了。
Mkuu anakuja kuletewa taarifa kwamba mkuu Yang Shu ameamua kumsaidia binti kwenda kufanya mazishi. Alitoka na hasira, alikamata upanga. Bwana mdogo alishapewa onyo lakini hataki kusikia. Sasa anajitia kiburi. Yuko mtaani baba, anapita na mtorori huo, anausukuma mwili wa mzee Loyang akimsaidia binti Ching Ching kwenda kufanya mazishi. Watu wanashuhudia, watu barabarani wanatizama, lakini nani ambako atatoa msaada? Nani yuko tayari kuuawa na mfalme kwa kutoa msaada kumsaidia binti kwenda kumzika babake? Hakuna. Walimtenga. Walikuwa wakimshangaa sana Yang Shu kujitoa muanga kwenda kufanya utaratibu wa kumzika mzee Loyang. Mtaalamu anakumbuka binti alikuwa ameshamkataza kwamba hapana, usinisaidie mimi kutokana na kwamba utakuja kupata matatizo, lakini alisema hapana, liwalo na liwe, mimi niko tayari kukusaidia kwenda kumzika baba yako. Kajitahidi sana kuwashawishi watu, lakini watu walimkimbia, waliogopa. Taarifa ambako ilifikishwa kwa kamanda Sezong. Sasa kamanda anakuja namna hii kibabe, tena kwa hasira mno. Nini kinakwenda kutokea? Tizama kisanga hichi hapa baba, hapo barabarani mtaani, mwamba anakwenda namna hii, askari wanakuja ni wa kutosha.
Bana. Watu wanashangaa leo kitu atafanywa Yang Shu. Sijui ni kipi. We tizama mambo haya. Waliwekwa kati, walizungukwa, yani walitangishwa kwa mbele namna hii. Ehe. Yang Shu alikutana naye mzee nzito. Binti alikwenda Yang Shu. Alimsukuma binti pembeni, tulia. Hataki msaada, yeye ni mwanamume, ana uwezo wa kupambana mwenyewe. Hakujali ni kwamba anabeba mwili wa mzee Loyang, babake na binti. Alipigwa tena zingine. Pigwa kweli kweli kutokana na kwamba asikii. Ase, alichezea kipondo. Yang Shu! Yang Shu! Sai nzito. Hey bana we. Ha. Binti aliita Yang Shu! Takumuua kambi. Acha! Kwani mnataka kumuua mtu asiyekuwa na hatia?
王爷对我恩重如山，
Hata mniue, lakini mwili wa babake na binti
小可一定要送王爷。
lazima nikauzike.
你知不知道？
Kaambia sikia Yang Shu, nilisha kukataza. Nilisha kukataza usifanye hivi, hutaki kusikia.
你如果还要半死人心，
Sasa Yang Shu ni mbabe. Anaambia huwezi kunikataza mimi nisimsaidie binti kwenda kuuzika mwili wa baba yake. Ni bora uniue nijue nimekufa kabisa kwenye hii dunia, lakini si kukataa kumsaidia bibie. Mkata nzito. Hey, huko pembeni binti anaita tu Yang Shu, maskini ya Mungu. Huu ni utawala wa kibabe. Watu wamekaa pembeni wanashuhudia unyama na ukatili ambako unafanyika, mtu akizuiliwa kwenda kuzika. Watu wengine tayari walishakataa kabisa kushiriki kwenye mazishi ya babake na binti, lakini yeye kwa ubabe wake sasa anapata shida namna hii. Sezong alimtazama binti Chingching, mwili wa babake huu hapa. Amri ni kwamba hakuna kwenda kuzika. Basi Yang Shu maskini ya Mungu uwezo wa kupambana hana. Aliendelea kujiburuta namna hii kurudi kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba hakati tamaa, anakwenda kumsaidia binti kwa ajili ya kwenda kuuzika mwili wa babake. Hivi ndivyo jinsi ambavyo alivyokuwa anataka kufanya yeye. Bana we. Anajiburuta namna hii maskini ya Mungu. Binti amekamatwa na askari, haruhusiwi kwenda kumsaidia.
谁都不敢担当，谁来担当？
Alijivuta moja kwa moja paka kwa mtaalam ambako wanamuita Kamanda Sezong. Anajivuta, hali yake ni mbaya kutokana na kipigo kizito ambako alikuwa ameweza kukipata pindi alipokuwa akilazimisha kwenda kuuzika mwili wa babake na binti, mwili wa mzee Loyang. Sasa Kamanda Sezong wakati mwingine huwa ni mtu ambako ana huruma sana. Ana huruma sana mtaalam. Ukilinganisha pia si mtu ambako anamfahamu juu juu tu. Huyu pia ni moja kati ya vijana ambako alikuwa nao kipindi alipokuwa mdogo. Walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Roho yake inamuuma mno. Lakini kumbuka kwamba analazimishwa kufanya hichi kitu na mfalme. Tunataka uhuru wetu. Tunataka uhuru wetu. Baadhi ya watu walipoona kwamba mtaalam amekuwa ni king'ang'anizi, amekuwa ana ujasiri mkubwa sana katika kupambania kupata uhuru. Kamanda Sezong alipoona kuwa watu sasa wanamsapoti, aliamua kumshushia kipigo. Na wale ambao walikuwa wanamsapoti pale pale wanakamatwa na askari, na baadhi ya watu wanaanza kutimuliwa kutoka hapa. Maana walishaanza kudakia ile tunataka uhuru wetu, tunataka uhuru wetu. Sasa anakamatwa. Anakamatwa mtaalam. Aliletwa moja kwa moja upande wa pili. Si kwa ubaya, alikuja kalazwa Kwenye kitanda katika himaya ya mfalme pale pale, tayari kuweza kuanza kupatiwa matibabu kutokana na kipigo alichokuwa ameweza kukipata. Anayefanya hivi ni huyo huyo alompiga, yani Kamanda Sezong. Jamani, mtukufu anakuja! Mtukufu mfalme pamoja na watu wengine walikuwa wastahili kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa upande wa pili. Walipojaribu kufunga mlango ili Yang Uza asiingie, Yang Uza ni mbabe sana, aliwasukuma askari pembeni. Walikuwa wajui kwamba mfalme anakuja, lakini amri ambako walipewa na Kamanda Sezong ni kwamba mtu yoyote asije akaingia huku ndani. Sasa mfalme anakuja, ameshapata habari kwamba Sezong anamsaidia yule mtaalamu ambako anamuita Yang Shu.
干得好啊，剑雄！
We Sezong, toka nje bana, niko hapa nje mimi.
漂亮的事儿。
Alikuja mfalme anambia toka nje, nimesikia kuna mgonjwa ambako umekuja naye hapa.
这人都抓了，有什么不好说的？
Mbona uko kama muoga sana? Kuna shida gani? Nani wewe umekuja naye?
杨秀。
Yang Shu.
杨秀，
Yang Shu? Mzee anashangaa.
南京，
Hey, ndo mtu ambako amemsaidia, amekuja naye hapa. Anaambia ndio.
这不是你的结义兄弟吗？
Inawezekanaje wewe kumsaidia adui yetu?
是。
Anaambia ndio mfalme.
你这交友不慎的毛病是。
Huyo haruhusiwi kukaa hapo ndani wala kupata matibabu. Ni adui.
我想见见他。
Kamateni, mpelekeni, mleteni huku. Alimzuia Yang Uza asiingie ndani. Ni mbabe.
怎么了，小哥？
Kaambia sikia, mimi sisikii amri yako bali nasikia amri ya mfalme.
还想跟我比？
Wewe ni ndugu yangu, hakuna sababu ya mimi na wewe kuendelea kugombana. Niache nipite nitekeleze amri ya mfalme. Alipita Yang Uza, alizama ndani. Basi kitu hichi kilimuuma sana Kamanda Sezong, kilimuuma roho. Walikwenda wakamchukua mtaalam pale kitandani. Huyu anatakiwa kwenda kwa mfalme, kwenda kufanya mazungumzo. Ni adui anayepinga amri za mfalme, yeye anamsaidia kama nani? Yang Shu alichukuliwa. Sasa anapelekwa kwa mfalme. Kamanda Sezong alijua huyu ataenda kuuawa. Alipofikishwa huko kwanza alimwagiwa maji, anazinduliwa namna hii.
幸会幸会，
有辱斯文。
Tunataka uhuru wetu. Hiyo ni kauli ya kwanza kabisa tu baada ya kuzinduka, anaitamka mtaalam wanamuita Yang Shu. Tunataka uhuru wetu.
你告诫道生，岂不是有辱斯文吗？
Mfalme alikuwa na kuketi kwa ajili ya kumsikiliza.
本官早就听说杨公子文采斐然，口若悬河，今日一见，果然没让本官失望。
Usalama wa maisha yako mpaka sasa hivi ni kwa sababu sikumwambia Yang Uza aje akuchinje au akuue, lakini usitake ukanilazimisha mimi nikatoa amri.
你们一直闹着要清君侧，
Wewe una uwezo wa kuendelea kupambana na mimi,
当然是。
huwezi kutafuta uhuru. Maana yake ni kwamba utakuja kufa.
还有你，
Haijalishi vyovyote vile wewe fanya, lakini sisi tunataka uhuru wetu.
你这个变得糟糕。
Hatuwezi kuendelea kutawaliwa na mfalme katili kama wewe, utakufa. Nyamaza.
我就喜欢想法的你。
Unaona? Nishakwambia huyu mtu ni adui. Sasa hebu niambie, unawezaje kuniua mimi wakati wewe mwenyewe hapo ulipo hujiwezi? Anataka kukaa kwenye kiti, alisukumwa huko na askari.
坐。
当今圣上
Kamanda Sezong anamuonea huruma kwelikweli, anambia hapana, usimfanyie chochote kibaya.
20余年，
Muache. Usimfanyie chochote kibaya.
当朝首
Tunataka uhuru wetu sisi.
残害
Akiwa katika hali fulani ya maumivu sana, alijisogeza na kurudi tena kukaa kwenye kiti.
全部
Anasema tunataka uhuru wetu, tutapambana usiku na mchana.
生灵
Mimi kwa mikono yangu niko tayari kupambana kuhakikisha kwamba unakufa. Mfalme alimsikitikia sana bwana mdogo.
一片混沌。
Maneno anayetamka ni maneno machafu ya kumkera mfalme.
Kitu ambacho sasa hata kamanda Sezong mwenyewe anaogopa, akiamini wazi kabisa pindi ambapo mfalme anaendelea kukasirika, basi bwana mdogo anaweza kuuawa.
这朝廷之上
Kaona nataka kusema kwamba utapambana kwa ajili ya kutafuta uhuru.
有清流，
Ni wangapi wenzako ambako walishindwa?
徐大人，当朝阁老。
Anasema mimi nitaweza. Kama nikishindwa mimi nitaweza kumwondoa mfalme mpumbavu na mfalme mkatili. Sezong alimfuata, alimkata nzito kwamba asiendelee kuzungumza ujinga wake, atakuja kuuawa. Yeye kumleta kwake hapa ni kwamba anahitaji kumsaidia, lakini si kwamba aendelee kuzungumza ujinga.
那你的意思，你们就是效仿徐阁老的？
Unafikiri kwamba mimi nitaumiza kichwa changu kuendelea kupambana na mtu mdogo kama wewe?
有没有瓜葛？你说了不算。我说他有。
Umeona sasa?
这次事件难道不是徐党勾连学生寻衅滋事？
Kitendo cha kukubali kumpokea adui kwa mikono yako kinaleta dharau katika ufalme wangu.
幸亏你力挽狂，才得以制止的吗？
Kwa nini unafanya namna hii? Umekuwa na nafsi ya huruma ambako itakuja kutuletea matatizo baadaye.
冲动而
Ambia hapana, mimi sikutaka afe, nilitaka.
舒然，他只是一个读
Alijitahidi sana kumtetea asije akauawa, lakini sasa mfalme anahitaji kumsambaratishia mbali. Hii ilikuwa ni katika episodi ya 6, lakini haya ni matukio ambako yatafata katika episodi ya 7. Tukio tunazidi kusonga mbele. Matukio ambako yatafata katika episodi ya 7 ni haya hapa. Tunaoneshwa kidogo japo kwa ufupi ili tuzidi kusonga mbele katika mashine safi ambako wanaita The Great Shaolin. Itakuwaje mfalme ataweza kumuulia mbali Yang Shu ikiwa mtaalam ama anaweza kumsaidia? Sasa twende kazi baba, katika episodi ya 7. Nimekuambia mashine hii safi kabisa utaipata moja kwa moja ndani ya Universal Studio akiwa anapatikana Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni ndani ya Magila Agrey katika jumba lile la Augusta, opposite kabisa na duka la Sambongo Move. Kama unazama ndani, ndiko sehemu ambako anapatikana Universal Studio akikusambazia picha hii kokote ulipo pale Tanzania. Wasiliana nasi kupitia 0675 02 48 93. Bila kusahau mwendelezo wa picha hii pia utaupata kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander, lakini kule Kunduchi kwa mkali ambako wanamuita Abel akiwa anapatikana maeneo ya Jio Gumu pale Mji Mpya. Abel anamiliki Eden Media Production. The Big Machine by DJ. Mimi nikusii kwamba twende sambamba katika episodi ya 7, mashine safi wakiwa wanaita The Great Shaolin. Ebana, mimi sina la ziada. Episodi ya 7 haiko mbali. Hii hapa.
了头发，一身伤疤，最后再添几个结巴。谁度过漫长的年华？谁又穿过林立的佛塔？如若有幸再见那边苍老的面颊，请别问我为何出家。有什么叫心乱如麻？又有什么叫旧地方山？若有一天你我相见，问是否割断牵挂？我的心早已四海为家。我的心早已四海为家。